Akizungumza na ZBC, mwekezaji huyo amesema ameamua kuanzisha mradi huo kwa lengo la kujiimarisha kiuchumi, lakini anashangazwa na WAKAAZI wa Shakani kwa kumwekea vikwazo asitimize azma yake. Ameiomba serikali imsaidie kwa kuelimisha wananchi hao, kumpa nafasi ya kuendeleza ufugaji wa samaki katika mabwawa hayo ambayo chanzo chake ni uchimbaji wa kifusi kwa shughuli mbalimbali.
Sapoti yote ninayoipata hapa ni serikali. Serikali mimi imeshanikopesha pesa za kuendeleza mradi wangu kupanua haya mabwawa, na kwa kweli baada ya kuleta mashine mwezi wa 10 tu hapa tayari wakajitokeza watu ambao wanajidai hapa pao, na mpaka sasa hivi wananisokota kwa kushirikiana na Sheha. Sheha nilikuwa namheshimu, lakini Sheha kwa kweli ananifanyia mambo ambayo kwa sio. Kapewa kibali kutoka misitu mali asili Toresheka, kampa kaka yake kakipeleka mahakamani. Unaona?
Diwani wa Shakani ndugu Suleiman Musa amesema uwekezaji wa kijana huyo ni wa kihalali na kuwa kitendo cha baadhi ya wananchi wa Shakani kinamkatisha tamaa na kuwa na hofu ya kuendelea na kazi hiyo, huku akiwa amekopa fedha benki kwa ajili ya mradi huo.
Kubuni huu mradi. Amebuni mradi na mpaka sasa hivi miaka mingi nafikiri yupo hapa anao. Kwa hilo ni jambo la kumpongeza. Sisi kama viongozi tunatakiwa tumpongeze, lakini vile vile tumsupport. Vikwazo kama hivi watu wanavyoviweka tunatakiwa tuwe naye pamoja kuweza kuhakikisha kwamba vinakaa sawa ili yeye aweze kuendeleza huu mradi na watu wengine vile vile waweze kufaidika na mradi huu.
Ripoti Subira Ame wa ZBC.